Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza kuona interview ambayo kaweza kuifanya Mama Simba, Mama Dangote. Na yeye pia bwana amekuja kutia neno baada ya Mama Dangote kufanya interview na kudai kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu yeye hajui kama ni wana date. Akadai kwamba hajawahi kupeleka mahari kwao Zuchu wala posa kwao Zuchu. Kwa hiyo kama Zuchu analala na Diamond Platnumz basi ni wanachezeana huko, wenyewe, lakini mama hatambui hilo kwa sababu hajawahi kupeleka posa wala mahari kwao Zuchu. Yeye anachojua Zuchu ni Zuchu na Diamond Platnumz ni mtu na bosi wake. Unaona bwana. So yeah, Juma Lokole bwana baada ya kusikia mama anasema hivyo amekuja na kuposti hiyo video.
Zuchu bwana huyu
Hajawahi kuniletea Zuchu anataka kumuoa. Mimi Zuchu kwanza najua msanii wake. Anaweza ukata na wanawake hata 100. Mungu hajaamrisha kuoa. Mimi nachojua mimi mchumba yule aliyopeleka mahari.
watu wanajua kwamba Diamond na Zuchu wanatoka kimahusiano.
Wanajuaje? Wanaokuja chumbani. Dunia hii toka imeanza Nasibu kuanza mziki, hakuna mtu asioambiwa bibi yake.
Unafikiri Zuchu anajisikiaje hizi kauli zako unazoongea?
So baada ya kuwa Mama Dangote amesema hivyo, Juma Lokole amekuja hapa na kumtagi Mama Dangote na kusema kwamba ungemlima kofi huyo mtangazaji hapo mwisho kidogo. Maswali gani hayo ya kumuuliza mama? Anasema kwamba ni kaswali kwanza jamani, maana mama ameongea mazito. Kwa Juma Lokole anasema ngoja kwanza nikaswali kwa sababu mama alichokiongea ni kizito kweli kweli. Yakaja akasema kwamba mama hataki bakuli la asali lichanganywe na dumu la oili. Mama hataki bakuli la asali lichanganywe na dumu la oili. Yakaja akasema fala sana wewe. Yakaja akasema lakini Diamond Platnumz si alisema Zanzibar ni ukweni? Huyo akaja akasema abaki na huyo mtoto wake, mbona wanaume wengi tu. Diamond Platnumz atoe hiyo nyimbo haraka, hii kiki ni ya nini sasa? Kwa sasa kwamba haki hawa hapana isee, wanataka kuzima nyimbo ya Badi na Harmonize. Mbona ghafla sana? Kwa sasa kwamba hivi hapo ni kipi hamkielewi au nyinyi bado hamjawa wazazi? Mahusiano ya kimapenzi mzazi hawezi kuyatambua, ndio maana hapo kasema hajawahi kumtolea mahari. Kukubali mahusiano ya watoto aliyakuwa hajawaona huo kwamba hawajaoana, huo ni uuni. Kwa hiyo hata ukienda sasa hivi kumuuliza swali hilo Mama Zuchu utapata jibu hilo hilo. Yakaja akasema kwamba kwa mama wa binti ni sahihi kabisa aseme binti yangu hajaletewa posa, hivyo sio mchumba wa mtu. Ila huyu mama yeye ni mama wa mwanaume, anatakiwa walau basi akae na kijana wake amshauri aoe, atazini mabinti na kuwadanganya mpaka lini? Yakaja akasema wewe umeongea point kabisa, Mama Zuchu ndiye anayepelekewa posa, sasa ni sawa, lakini huyu jamani alikuwa anatakiwa akubali kuwa Diamond Platnumz anatoka kimapenzi na Zuchu. Yakaja akasema kwa hiyo mzazi wa binti hawezi kumwambia binti yake akae kwamba hawezi kumwambia binti yake aolewe asizini. Yakaja akasema kwamba anaweza, ni muhimu, ila huyu kijana toka kaanza kuzini anazaa bila ndoa, kaona hayo ndo maisha yake. Anasema kwamba akashapita na mabinti wangapi. Anasema kwamba tu. Yakaja akasema nahisi labda hafurahii kijana wake kuoa. Maana wamama wengine huwa wanasisitiza kweli vijana wao waoe. Sasa mtu pesa anazo, anaweza kuoa hata wake wanne akitaka na akawahudumia vizuri tu, ila haoi. Sijui shida ni nini. Kwa sababu kwamba ndiyo hivyo sasa, I think anakuwa involved sana kwa maisha yake. Nilidhani anaishi Tandale, kumbe yupo Mbezi. Anasema huyu haoi kabisa. Khadija Kopa akawa kwamba Khadija Kopa awakaribishe tu wenye wanaweza leta posa kwa Zuchu. Zuchu aolewe. Anasema huyu mwingine yuko tayari na watoto, kwamba yuko tayari na watoto, nothing to lose.
Yakaja akasema kwamba anasema kwenye steji ukiwa stejini bekini mrevi. Sijui bana gani huyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mama Dangote anajua kila kitu. Anasema kwamba mkumbuke last time aliposti Zuchu na akasema kuwa ni mkwe wake, leo hii hajui. Yani hapa wanaficha ila hapo wanakulana kibiashara. Huyu akaja akasema kwamba mama, kama mama amewahi kuzaa nje ya ndoa, hiyo ni ngumu sana kumwambia mwanae asizae nje ya ndoa. Anaanzia wapi? Anapitia wapi? Ukiamua kumkataza mtu kitu, hakikisha nawe hukifanyi. Hapo ndipo anaweza kukuelewa. Kwa sababu kwamba basi ndo wanalisishana, ila makosa uliowahi kufanya unaweza kwamba unaweza kuwakataza wanao wasifanye. Yakaja akasema hakuna mzazi ambaye anapenda mwanae afanye ujinga, ila maji hufuata mkondo wake, vinginevyo abadilike malezi, kwamba abadilike mlezi au mzazi kwanza, ndo mtoto pia atanyoka. Kwa sababu kwamba ndo maana mtangazaji kamuuliza, wewe unadhani Zuchu atajisikiaje? Eti mama akasema anaweza kukaa hata na wanawake 100. Mungu Bwana anasema kwamba Mungu hajamuamrisha kuoa. Okay. Yakaja akasema hivi, hii inauma sana ise, kuchezewa kote mtoto wa watu, kumbe hata mama hamjui. Da. Yakaja akasema mama mnafiki sana huyu, kwa sababu kwamba mama Hadija naye mbona hajui hayo mapenzi, anajua kuwa ni mtu na msanii wake. Kwa sababu kwamba mnafiki aje, kampelekea Diamond Platnumz huyo Zuchu. Anasema hata mama Zuchu alisema hamtambui Diamond Platnumz kama mkwe wake. Mbona mama Dangote awe mnafiki because ameongea ukweli. Okay.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.